Hospitali ya Rufaa ya Bugando BMC ya jijini Mwanza imefanya upasuaji mkubwa na mdogo 352 wa moyo tangu huduma hiyo ianze kutolewa rasmi katika hospitali hiyo mwaka 2007. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kilele cha siku ya moyo duniani yaliyofanyika katika hospitali hiyo Septemba 30 mwaka huu, mkuu wa kitengo cha upasuaji wa moyo na vifua wa BMC Profesa William Mahalu amesema matatizo ya moyo yanatibika iwapo yatagundulika mapema licha ya gharama yake kuwa kubwa, kwani upasuaji mmoja hugharimu milioni 8 hadi 10.
Lucy tulimfanyia operation, nadhani alikuwa ni mtoto wa pili kufanyiwa operation hapa miaka 10 iliyopita, na mimi mwenyewe nilipomwona juzi sikuamini, maana alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa akitembea hapa na pale amechoka. Juzi kaja kifua mbele, anakimbia na amemaliza darasa la 7. Ana matatizo ya moyo, tukamwekea valve ya moyo 2009. Sasa hivi anaendesha shughuli zake za uvuvi. Noah ambaye walikuwa hapa mwaka jana alitoa ushuhuda mzuri sana. Yeye naye alisema yuko njiani, lakini alikuwa anakwenda kwenye mradi fulani Kibondo, akiwahi angekuja.
Lucy Boniface ni mtoto aliyefanyiwa upasuaji wa moyo katika hospitali hiyo, amewashukuru madaktari waliofanikisha kupona kwake.
Nimepona sasa hivi, hata sijisikii vibaya. Sasa namshukuru Mungu ameniponya, na dokta wangu nawashukuru wote na wazazi wangu pia.
Naye baba mzazi wa Lucy, Boniface Magori, ameelezea jinsi walivyogundua tatizo la moyo na kufanya utaratibu wa matibabu.
Wakati mtoto anaanza kuugua, mtoto alikuwa akikohoa sana na homa za mara kwa mara. Sasa ilivyokuwa inafika usiku, mtoto alikuwa halali, anakohoa anakohoa hata mpaka saa 6 usiku au saa 7. Lakini baadaye nikaanza kumzungusha mtoto kwenye hospitali za wilaya kule kwetu Serengeti. Nilivyoenda kwenye hospitali za wilaya Serengeti, katika vipimo daktari akaniambia huyu mtoto kwenye moyo kuna shida, kuna mkwaruzo. Basi ikafikia hatua tena wakagundua ndo ana tatizo hilo la moyo, wakanituma Musoma mwaka 2006 hospitali ya mkoa. Mtoto akachukuliwa vipimo na Wachina, baadaye ikaonekana kweli ana tatizo hilo, nikapewa referral kutoka mkoa nikaja Bugando. Nilipokuja Bugando mtoto akapimwa vipimo mbalimbali ikiwemo echo. Mtoto ikaonekana ana tatizo hilo la moyo na akaandikiwa sasa ahudhurie kliniki. 2006 akahudhuria kliniki yote. 2007 ndo akafanyiwa operation, na mtoto wangu alikuwa ni mtoto wa tatu kufanyiwa operation.
Akifungua maadhimisho hayo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha, pamoja na kuwataka wananchi kupima afya zao mara kwa mara, pia amewataka wataalamu wa afya katika hospitali hiyo kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia maadili ya kazi.
Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Tuwe tunacheki afya zetu mara kwa mara. Unaweza ukaona tatizo, lakini kwa sababu halijajitokeza kwa juu, wewe unajiona mzima. Lakini kama tunafanya check up mara kwa mara, basi tunagundua mapema na tunapata matibabu mapema na tunapona. The early the better. Kwa hiyo tujitahidi kupima. Tatizo letu sisi Wabongo tunasubiri mpaka tusikie tunaumwa ndio tunaenda hospitali. Sasa baadaye inakuwa ni too late. Tunawasumbua sana madaktari wetu hawa, wanahangaika, wanakuta tatizo limeshakuwa kubwa, mwishowe mtu anakufa, alafu tunamlaumu daktari. Kumbe ni uzembe wetu wenyewe.